Karibu Tuzo Online.
Yangu kanuni zile zipo wazi kabisa, zinaeleza kipengele A, B, C mpaka D, zinaeleza watu wakifungana magoli nini tunaanza kutazama. Cha kwanza kabisa, magoli yatakayofungwa kwa penalty yatapunguzwa alama moja. Yaani wewe haiwezekani ukawa mfungaji bora, wenzako wote uwanjani wamesimama, umekimbia wewe na mpira peke yako unaenda kupiga, afu ukawa mfungaji bora, haiwezekani. Yaani watu wamesimama wote, peke yako ndio umewekewa mpira upige, eti unataka uwe mfungaji bora. Hicho kiatu ni cha Rose Muhando, sio cha ligi kuu. Wacha hivi. Hicho kiatu ni cha Rose Muhando, sio cha ligi kuu ya NBC. Kiatu cha NBC lazima mtu upambane. Haya, akaibuka mtu mmoja anataka kuongopea watu. Oh, huyu kacheza mechi chache, huyu kacheza mechi nyingi. Mmeshindwa hata kumjibu. Ziko sababu kubwa kama tatu kwa nini Fiston Kalala Mayele kacheza mechi nyingi. Cha kwanza kabisa ni nidhamu. Huu ni msimu wa pili mfululizo Fiston Kalala Mayele hana hata kadi ya njano. Yaani sio kadi ya njano, hata kadi ya send off hajawahi kupewa. Fiston Kalala Mayele hajawahi kupata kadi ya send off. Yule bwana mwingine red card anayo hana? Walimsajili hawana taarifa. Hana taarifa. Ana red card msimu huu. Tuachane na hilo. Unapocheza mechi zote maana yake wewe uko fit, fitness yako iko vizuri. Huwezi kucheza michezo yote ya ligi vizuri kama hauko fit. Lazima uwe fit ndio uweze kucheza michezo yote. Sasa mimi niko fit, nikupewe favor ambaye hauko fit upewe kiatu? Ni kiatu cha Rose Muhando.
Wanasema 2016, 17.
Kiatu Ndugu yangu, nazungumzia kanuni, sizungumzii historia. Nazungumzia kanuni tunazozitumia kwenye ligi yetu. Kanuni.